Mtazamaji, karibu katika makala hii fupi inayoelezea umuhimu wa usalama wa chakula katika masoko jijini Arusha, inayoletwa kwako na Chama cha Wafanya Biashara wenye Viwanda na Wakulima Mkoa wa Arusha TCCIA. Shirika la Umoja wa Mataifa la Chakula na Kilimo FAO linasema usalama wa chakula ni muhimu sana kwa sababu chakula kisicho salama ni hatari kwa maisha ya binadamu. Usalama wa chakula unaanzia shambani hadi kwa mlaji. Kila mwaka watu 600,000 huugua kutokana na kula chakula kisicho salama, na kati yao 420,000 hufariki dunia. Kila mtu pale nyumbani kwake aliko anaweza kusaidia kupunguza mzigo wa magonjwa na vifo vitokanavyo na ulaji wa chakula kisicho salama, ambapo Shirika la Chakula Duniani linadadavua zaidi takwimu hizo na kusema ni sawa na mtu mmoja kati ya 10 ambao hufariki dunia kila mwaka kutokana na chakula kisicho salama, kutokana na kuwa na vimelea, bakteria, virusi, kemikali na aina nyingine zozote za wadudu.
Kwa majina naitwa Charles Makoi, ni afisa maendeleo ya biashara kutoka Chama cha Wafanyabiashara wenye Viwanda Wakulima Mkoa wa Arusha. Sisi kama chama tunasaidia wafanyabiashara wote katika mkoa wa Arusha kukuza biashara zao na kwenye changamoto mbalimbali zinazowakabili wafanyabiashara masokoni, ambao ni kipaumbele cha mradi wetu mpya wa Husisha. Mradi huu tunafanya na wenzetu wa Trias, ambao tuna lengo la kuwafikia kina mama 500 kwa miaka 5 ya utekelezaji wa mradi huu. Mradi huu umeanza kufanya kazi mwaka 2022 na utaisha mwaka 2026. Kwa mwaka jana tumewafikia kina mama 165. Kwanza kwa kujua mahitaji yao, kujua hali halisi za masoko yetu, kujua changamoto wanazokutana nazo masokoni, kujua changamoto zao za kielimu, kujua changamoto zao za ni nini kinawafanya wasiweze kufuata sheria na taratibu za serikali. Na kwa kweli utafiti huu umetuonyesha mambo mengi makubwa. Kwa ufupi, kwenye eneo la usalama wa chakula tumeona kuna changamoto nyingi sana ambazo zinawakabili wajasiriamali masokoni. Changamoto nyingine ni za kwao binafsi, lakini changamoto nyingine ni za kutokana na mazingira ya masoko.
Kwa majina naitwa Amina Ali au Mama Asha, mfanyabiashara wa soko la Samunge. Hali ya soko letu kwa hichi kipindi cha mvua bado, sisi bado tunajitahidi katika usalama wa chakula, lakini bado kwa sababu kama unavyoona sisi tunapanga chini. Tunaiomba serikali tusaidie kujenga hili soko, tujengee ili na sisi tuwe bora, tuwe tukiweka bidhaa zetu viwe bora. Lakini kiukweli tunajitahidi kuvisafisha, kuvipanga vizuri na bado tunaviboresha. Yaani tunahakikisha tunachukua bidhaa bora. Tunajitahidi kwa kila njia. Bibi Afya anakujaga kutuhamasisha na kutuambia kwamba tupange juu ya meza.
Kwa jina naitwa Alidi Ali, mfanyabiashara wa soko la Samunge. Tunajitahidi kupambana kuweka mazingira yetu safi na kupanga bidhaa zetu vizuri na kuzisafisha ili tupate kufanya biashara ambayo iko salama zaidi. Tunachoomba uongozi wa soko na serikali kwa ujumla watuboreshee miundombinu kidogo iwe inaendana na hali ya soko letu, kulingana na kwa mfano mabomba ya maji yawe ya kutosha katikati ya soko, huku bomba ziwepo, watu wanasafisha bidhaa, wananawa mikono yao kabla hawajashika bidhaa na kuuzia wateja bidhaa ambayo iko salama.
Baadhi ya wateja katika masoko ya Arusha wanashauri kuboreshwa kwa miundombinu ya masoko ili kulinda afya za walaji.
Kwa jina naitwa Mwengi Daudi, ni mteja, nimeingia ndani ya soko la Samunge. Kwa kweli, kwa hali ya soko la Samunge haliridhishi kutokana na miundombinu, lakini vitu vya wafanyabiashara wamevipanga vizuri kwenye mapaleti, lakini hali ya mazingira ndio sio salama. Na pia vyakula wanavitengeneza vizuri, nyanya, bamia, hoho unavyoona wameviweka vizuri, ila pia wanajitahidi mavyakula make siku hizi yanalimwa kwa madawa, wanajitahidi kufuta, lakini tunawashauri pia waoshe.
Kwa majina anaitwa Isaac Simon, ni meneja wa Golden Rose Hotel Arusha. Tunakuwa na bidhaa tofauti tofauti ambazo tunatumia kwenye hoteli, ikiwemo mboga mboga, kuku mchele na vinginevyo. Sasa mboga mboga hasa tunanunua kwenye masoko ya Kilombero na soko kuu. Wakati mwingine pia tunanunua kutoka kwa mkulima moja kwa moja ambaye tumeamini kwamba bidhaa zake hizo ni salama na ni inafaa kwa matumizi ya binadamu. Hali ya usalama katika masoko ya jijini Arusha kwa jumla ni iko sawa, isipokuwa tu bei ndio ziko juu ukilinganisha na huko nyuma au miaka mingine. Na bei ziko juu si kwa mboga mboga tu, kwa vitu vingi bei ziko juu. Ushauri wangu mkubwa kwa serikali ni lazima kuwepo na wale wakuu wa masoko wawe wanawapanga watu wao au wale ambao wameshawapa vizimba kule sokoni, wawe na usafi, wawe pia wamejipanga vizuri, kwa sababu unaweza kukuta wakati mwingine kama vile vurugu, wakati mwingine unaweza kukosa mahali pa kupita.
Kwa jina naitwa Restituta Nyoni, ni mkuu wa soko la NMC Samunge. Hali ya soko iko salama pamoja na usafi na uzingatiaji wa chakula ndani ya soko. Tumewapanga wafanyabiashara katika mfumo ambao wanaweza kuweka chakula au bidhaa wanayouziwa wateja wao katika sehemu salama. Ambao utaratibu huo tumewapanga kwenye meza, ambao meza hiyo atahakikisha ana chombo cha kuwekea taka ambazo ni zinatokana na ile bidhaa anayoiuza pamoja na kuisafisha eneo analofanyia biashara. Kwa upande wa soko, mipango iliyopo, endapo mtu yoyote anakiuka utaratibu wa usafi wa chakula, huwa tuna faini tunazomtoza ili aweze kuzingatia usafi na uuzaji bidhaa ambao iko salama kwa mfanyabiashara. Huwa tunatumia wafanyabiashara ambao ni jirani wa upande wa kushoto na upande wa kulia. Anapoona mwenzake bidhaa yake sio sahihi au ina kasoro, huwa anatuletea malalamiko sisi ofisini, au yule mtumiaji ambaye ameuziwa ile bidhaa huwa anakuja analalamika ndani ya ofisi ya soko, na anapolalamika tunamfuatilia yule mfanyabiashara, je, hii bidhaa aliyoleta ni kweli kilichoripotiwa ni sahihi? Endapo tunakuta ni sahihi, tunawatumia bwana afya na bibi afya ambao tunao ndani ya soko kututhibitishia, je, hii bidhaa kilicholalamikiwa ni sahihi? Kikikutwa ni sahihi, yule mfanyabiashara tunampa adhabu ya fine au kumfukuza sokoni ndani ya miezi 3. Upande wa uongozi wa soko ambao tumemsimamisha na asilete bidhaa sokoni ni mfanyabiashara wa mboga mboga ambaye alileta mboga za majani zilikuwa zina uatilifu wa dawa. Tulivyozibaini vile, tulizikamata zile mboga tukaziweka kwenye dampo, zikaenda kutupwa kwenye dampo la jiji, na yule mfanyabiashara tukampiga stop asiingie ndani ya soko ndani ya miezi 3. Kwa jitihada tunazofanya ndani ya soko kulingana na wafanyabiashara ambao hawazingatii usalama wa chakula, huwa tunajitahidi kuambia wasipange bidhaa chini na kuwaelimisha waweke bidhaa juu ya pallet au juu ya meza ili wasije wakasababisha magonjwa ya mlipuko kama kipindupindu, na wale wanaoleta bidhaa ambazo zina viuatilifu ambavyo sio sahihi wasije wakasababisha kensa kwa mtumiaji au maradhi mengine.
Changamoto ya usalama wa chakula masokoni ina chain kuanzia mkulima mpaka kwa muuzaji. Sasa tunataka tulinde hiyo chain nzima ya mnyororo wa thamani wa chakula masokoni ili tuweze kuaddress hiyo changamoto ya usalama wa chakula. Kwa hiyo tutaanza na wakulima, kuwaunganisha wauzaji wa mboga mboga na matunda na wakulima ambao wanalima kilimo kinachofuata usalama wa chakula. Wanazingatia matumizi sahihi ya viuatilifu na wanajua ni muda gani wataweka viuatilifu na ni muda gani wanaenda kuuza mazao yao, ili kumfanya mlaji ale chakula ambacho hakina kiwango ambacho hakitakiwi cha viuatilifu. Lakini pia tunaenda mbele kuhakikisha kwamba tuna support ile eneo la usafirishaji, tuwe na usafirishaji ambao unafuata pia njia za usalama wa chakula kwa mlaji. Tumeona tuna wasafirishaji ambao hawazingatii usalama wa chakula. Kwa hiyo tunajaribu kukaa na wazito wa serikali kuona ni kwa namna gani tunaweza kuboresha eneo hilo la usafiri ili chakula kinachotoka kwa mkulima ambacho ni salama kisiharibiwe hapa barabarani na hawa watu wa usafirishaji. Tunatafuta pia nyenzo za kuwezesha hawa wauzaji wa mboga mboga na matunda ili wawe na Miundombinu rafiki pale masokoni. Vile vyakula vinavyokuja sasa vio vimekuja kwenye maeneo ambayo ni rafiki pia.
Naitwa Sia Charles Marunda, afisa mtendaji wa Chama cha Wafanyabiashara, Wakulima na Wenye Viwanda. Dira yetu katika mambo ya usalama wa chakula ni kuhakikisha kwamba tuna wafanyabiashara wakina mama wa masokoni wenye ujuzi wa biashara, lakini pia wanaozingatia kanuni na miongozo ya usalama wa chakula. Pia kuwa na wakina mama wajasiriamali wa masokoni ambao wanafata sheria za serikali. Tunatekeleza dira hii kwa kushirikiana na wadau wetu kama Trees East Africa, Rikolto na wadau wengine kutoka halmashauri ya jiji. Wito wetu mkubwa sisi kama chama cha wafanyabiashara, wakulima na wenye viwanda, kwanza kabisa kwa wajasiriamali, ni kuwasihi wajasiriamali waendelee kufuata kanuni na miongozo ya serikali, lakini pia wazingatie mafunzo tunayowapa sisi kama wadau. Lakini pia kwa serikali tunaomba wazidi kuboresha miundombinu kama vile sehemu salama za kupanga chakula, kama vile upatikanaji wa maji na kingine chochote ambacho kitahitajika ili kuhakikisha kwamba jiji letu linakuwa vizuri katika masuala ya usalama wa chakula.
Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu, lakini pia tunakaa na mamlaka kuhakikisha kwamba zile njia za usalama wa chakula ambazo zinapaswa kuwepo masokoni zinazingatiwa, na kama kuna njia kuhakikisha wakina mama sokoni wanafuata sheria na taratibu, basi zitumike ili kuhakikisha kwamba chakula ambacho kinamfikia mlaji ni salama kwa afya yake.
Kwa majina naitwa Anton Senya, ni mfanyabiashara Samunge. Tunawashukuru sana TCCIA pamoja na Trias, kwani kwa ujio wao wa leo pamoja na udhamini wao tumeweza kuona tofauti kubwa sana tangu awali na sasa, kwani awali tulikuwa tunapanga bidhaa zetu chini na tulikuwa hatujaelewa namna ya kupangilia bidhaa zetu katika muktadha mzuri, hasa katika swala la usafi. Hivyo kwa elimu ambayo ametupatia awali na sasa, tunaona sasa hivi tumebadilika sana na tumeweza kupokea wateja wengi tofauti na awali, kwani tunaweza kuuza bidhaa zetu vizuri na kwa usafi wa hali ya juu. Tunawashukuru sana.
Usalama wa chakula ni muhimu sana kwa sababu chakula kisicho salama ni hatari kwa maisha ya binadamu. Mtazamaji, mpaka hapa ndiyo tunafikia tamati ya makala hii fupi iliyoangazia usalama wa chakula katika masoko jijini Arusha.